Kuanzia tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe 30 ya mwezi. Na muundo wa kitabu ulivyo ni kwamba kuna somo la siku hiyo, then kuna kuwa na ningesema andiko la ufunguzi ambalo ni specifically kwa ajili ya somo, then kuna maelezo katika somo zima. Pale chini panakuwa pana sala au confession au ukiri au maungamo yanayolingana na kile ambacho siku hiyo kimefundishwa. Lakini pia kuna maandiko ya kusoma ambayo yanaambatana na somo la siku hiyo, mstari mmoja au miwili au mitatu, inategemea na nakala ya siku hiyo. Lakini pia kuna ratiba ya kusoma Biblia kwa mwaka mmoja au kwa miaka miwili, kiasi kwamba kijana wako akiwa na hichi kitabu kuanzia Januari mpaka Disemba akawa anapata kila toleo la kila mwezi na akawa anafuatisha ile ratiba ya kusoma Biblia ndani ya kila article ilipo, na maana akianza Januari ikifika Disemba anakuwa amemaliza Biblia yake. Lakini pia kuna plani ya miaka miwili kiasi kwamba akianza Januari mwaka huu anamaliza Disemba mwakani.